Well, tumekuwa tukiongelea kuhusiana na mijengo tofauti tofauti kutokea kwa watu maarufu kutokea Tanzania. Sasa today allow me to introduce jumba la rapa kutokea Kenya, Khaligraph Jones, Papa Jones. Wanasema respect the OG. Yes, inabidi u respect kwa sababu huu mjengo ambao wanaushusha pale Kenya, man, it's amazing. Kwa hiyo nataka nikufahamishe tu kitu ambacho moja kati ya wajenzi nadhani ambao wanahusika kwenye project hii hapa alishare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram, anaitwa Amos Kibaru. By the way, alishare na kaandika hii hapa: jana I visited OG's crib which is undergoing finishes. I was amazed. Hiyo bidii ya huyu kijana mdogo should be motivation to everyone. I did the precast slab for the structure. 4 floors. It is massive. Akawa amempigia makofi Papa Jones kwa hichi ambacho amekifanikisha mpaka kufikia hapa tu. Mjengo haujakamilika, lakini man, you can tell bro, ukiangalia ilivyo ni amazing. Eneo ni kubwa ukiangalia, lakini pia the way imedesigniwa ni kisasa kabisa. Tushazoea kuona mijengo kama hii huko nje. By the way, wasanii maarufu wakubwa wa nje ndo wanajengaga mijengo kama hii, lakini imagine kwa Papa Jones kuweza kutengeneza nyumba kama hii, ana deserve kwa sababu ni mtu ambaye amefanya makubwa kwenye muziki wa hip hop ama rap pale Kenya. Na by the way, East Africa na Africa nadhani wanatambua hilo kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao unaweka kwenye listi ya watu ambao wanafanya vizuri. So hichi ni kitu ambacho kimesharewa kwenye mitandao ya kijamii. By the way, hata mwaka jana pia ilitrend sana hii nyumba, lakini still kuna Wakenya na Watanzania bado hawataki kuamini kwamba mafanikio, kwa sababu bado wanaipondea nyumba hii. Wengine wanasema imekaa kama hospitali, by the way muonekano wake. Wengine wanasema imekaa kama hotel, wengine wanasema imekaa kama a school. Yani maneno ni mengi mtandaoni kwamba bado kuna watu hawajaridhika, wanataka sijui mtu ajenge nyumba aina gani. Nataka wewe uniambie, unahisi hii nyumba kwa muonekano wake na hadhi ya kukaa msanii bado, ama imejengwa kwenye structure ya kitu chingine, inafanania na kitu chingine kama wanavyosema imefanania na hospitali, wengine wanasema imefanania na shule. Lakini ukiangalia pia ndani space ni kubwa. Nimependa the way ameacha a lot of space kwenda juu, lakini pia haijamalizika, lakini still bado unaona kabisa ikishamalizika itakuwa ni nyumba aina gani. Big respect kwa OG by the way. Na hii nadhani ni inspiration na motivation kubwa kwa watu wote ambao wana mpango wa kujenga nyumba huko Kenya. Lakini wasanii nadhani OG atakuwa ni mfano mzuri kwa sababu sio mtu ambaye anapenda sana mabata ama kushow up kitu ambacho anakipitia kwenye mambo ya burudani zaidi, ukiachana na kazi yake muziki. Lakini naona mafanikio kama haya hapa yameonyeshwa, ina maana kumbe ana invest pesa yake nyingi kwenye kufanya kitu kama hichi. By the way, you can tell hii ni investment ya pesa nyingi, kwa hiyo sio pesa ya mchezo. OG amewekeza hapa. Niambie kwa upande wako, unadhani msanii gani mwingine Kenya ana mjengo mkali, ama tuseme tu East Africa, nani ana mjengo mkali kwa upande wa wasanii? Niambie kwenye comment section. Hii hapa ni nyumba ya Khaligraph Jones kutokea pale Kenya. Mimi naitwa Lil CK, niseme shout out kwa mwanangu Bades Makodi. By the way, ukidondoka pale NIT Mabibo, ukifika kabla ya kuingia chuoni mkono wa kushoto unamuona By Kodi, Bades Makodi pale pia wakishirikiana kwenye kukupa t-shirt kali na nguo kali za kijanja. By the way, kama ni kijana unapenda kushine, usisahau kutembelea pale na kuwasiliana nao kupitia namba hapo chini ili uweze kung'aa kama mimi ninavyong'aa kila siku. By the way, mimi naitwa Lil CK Papi, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.